Wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara, bei inapanda na kushuka. Na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka, na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi, na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe, vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei. Lakini jengine katika parachichi, nilisema wakati nafungua kampeni, tuna lengo la kuweka kongani za viwanda kwenye mawilaya. Kwa upande wa Rungwe huku tutakuja kuweka viwanda chini ya vijana kwenye mpangilio ule wa BBT, jenga kesho iliyo bora. Tutawajengea vijana viwanda vidogodogo vya kuongeza thamani zao la parachichi. Kwa zile zinazoharibika zenye dosari ambazo hatutoweza kuziweka, tutazalisha vitu vingine, mafuta, vyakula vya wanyama na mambo mengine kutokana na parachichi. Kwa tutakuja kuweka viwanda, vijana wetu waweze kuzifanyia kazi, kuziongeza thamani parachichi ili kutoa mazao mengine. Lakini katika parachichi tumeamua sasa, kwa sababu tumeamua kutoa miche bure milioni 1 kwa wakulima wa parachichi na wale wapya wanaoingia kwenye kilimo, tumeamua kuajiri pia maafisa ugani maalum kwa ajili ya zao la parachichi, na hawa watawekwa kwenye maeneo ambayo yanalimwa parachichi, wawaeleze jinsi ya kwanza kupima udongo, kwa sababu ili upate mazao mazuri, iwe mtu iwe mazao ya kilimo, mtu ukitaka kujifungua watoto wazuri lazima uwe na afya nzuri, ndio watoto watatoka wazuri. Kwa hiyo na udongo vile vile, ukitaka utoe mazao mazuri lazima upime afya yake na ujue unahitaji kitu gani. Kwa maafisa ugani hawa watapima udongo, wajue hali ya udongo, lakini pia kutoa huduma za ugani, pembejeo, mbolea na huduma nyingine kwa wakulima. Tutaajiri maafisa ugani maalum. Katika hatua nyingine, ruzuku itaendelea kwenye zao la parachichi kwa mbolea na dawa ya kupulizia ile nini mnaita copper sulfate, si ndio, ambayo mnapulizia kwenye parachichi, itatolewa na serikali bure. Tayari tulishanunua dawa hii ya shilingi bilioni 2 ambayo tutaanza nayo na tutaangalia mahitaji ya wakulima ili kulikuza zao la parachichi zije vizuri, tuweze kuzihifadhi na tuende kwenye soko tukiwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa zao la parachichi. Mambo mengine hapa, waheshimiwa wagombea ubunge wa maeneo yenu tutawakabidhi hapa leo ilani. Tuliwakabidhi jana ilani za uchaguzi, lakini kuna vitabu vidogo vya ilani vinavyohusu mkoa wenu, vyote wanavyo.
Watapita kwenye maeneo yenu waseme kila eneo serikali imejipanga kufanya nini, ilifanya nini na inajipanga kufanya kitu gani, lakini pia kusikiliza changamoto za wananchi wa eneo hilo au za wananchi wa majimbo yao, ili watakapokuja bungeni waweze kuwasilisha changamoto zile na serikali ifanyie kazi changamoto wabunge wenu watakao kuja nazo. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa, nayo ni kuomba kura. Niombe kura kwa mihimili mitatu kama alivyosema walionitangulia, nao ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi ninayezungumza hapa, lakini kugombea kwa wagombea wa ubunge, wabunge wenu wawili, ndugu Mwantona na ndugu Lutengano, lakini pia kwa madiwani wetu ambao wanakuja hapa, utawaona wanajipanga, kina mama na t-shirt zao nyeupe. Hawa ni wa maeneo na viti maalumu, lakini na kina baba wa makata yao wamevaa green guard ya kijani, wamevaa green uniform yetu. Kwa hiyo hao ndio madiwani ambao ndio bunge lenu dogo takalopokea fedha kutoka serikalini na kupanga mipango ya maendeleo kwenye maeneo yenu. Hawa ndio madiwani wao. Na